Hello, habari za saizi wana MUHAS. Kwa majina naitwa Josbert Scarion Salvatori, ni mwanafunzi nayesoma DNM2, lakini pia mimi na ustawi wa wanafunzi MUHAS. Leo nimeambatana na katibu wangu, ningemkaribisha pia aweze kujitambulisha. Karibu sana katibu.
Habari za saizi wana MUHAS, kwa majina naitwa Sengiyumva Madana, ni katibu wa Wizara ya Jinsia na Ustawi wa Wanafunzi MUHAS. Nasoma kada ya mazingira katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili.
Sana Mheshimiwa Katibu katika Wizara ya Jinsia. Lengo letu la kuwa hapa wana MUHAS ni kusoma ripoti na mikakati ambayo tulikuwa tumeipanga sisi kama wizara nzima, na muweze kusikiliza kama kutakuwepo na shida yoyote, pia tutaweza kupata hizo comment kutoka kwenu wana MUHAS. Mkakati namba 1 ambao sisi kama wizara tulikuwa tumejipanga na tulikuwa tumepanga sana kuweza kufanya huo mkakati. Na mkakati wa kwanza ilikuwa ni kutetea jinsia zote iwapo mmojawapo atapata shida au changamoto aidha katika taaluma na jamii nzima inayomzunguka. Hii sisi kama wizara nzima tumeweza kuifanya na tumeweza kutetea jinsia zote, wanafunzi wote waliokuwa na shida mbalimbali na changamoto mbalimbali za kitaaluma pamoja na changamoto za kijamii tumeweza kuwatetea kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia mkakati mwingine wa pili ilikuwa ni kupinga ukatili wa kijinsia kwa jinsia zote. Na ukatili huu tumeweza kuupinga kwa kuanzisha dawati la jinsia ambalo lipo chuoni kwetu, lakini pia sisi ni members wa dawati la jinsia. Kwa hiyo tumeweza kukutanisha wanafunzi wote kutoa ushauri pamoja na elimu mbalimbali juu ya ukatili wa kijinsia. Tulikuwa tukipita katika maeneo ya makazi na tumeweza kutoa hiyo elimu juu ya ukatili wa kijinsia, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kimeweza kwenda sawa. Lakini pia mkakati mwingine sisi kama Wizara ya Jinsia ambao tulikuwa tumejipanga kwa uongozi wetu wa mwaka 2024 mwaka 2025 ilikuwa ni kuhakikisha tunatoa sapoti kwa kila mwanafunzi anayepata changamoto ya kijamii, mfano msiba. Hii tumeweza kuifanya kwa sana na wanafunzi wote wa MUHAS wameweza kuona effort zetu ambazo tulikuwa tukifanya sisi kama viongozi, mimi kama waziri, lakini pia na katibu wangu, na tumeweza kuwasaidia wanafunzi wote ambao walikuwa wakipata changamoto ya misiba kwa kuwasapoti, na kila mwanafunzi ameweza kuona effort ambayo tulizifanya. Lakini pia mkakati mwingine ulikuwa ni kuhakikisha tunatoa sapoti kwa kila mwanafunzi anayepata shida ya kiafya na kumtolea taarifa sahihi sehemu husika, mfano kuumwa. Hii tuliweza kuifanya sana, kuwapeleka wanafunzi ambao walikuwa wanapata shida katika maeneo yao makazi, kuwapeleka kupata huduma za kiafya sehemu husika na kuweza kuwatolea taarifa sehemu husika, kwa mfano katika kada zao, lakini pia kwa sehemu ambapo wanaweza wakapata hiyo huduma. Lakini pia mkakati mwingine ilikuwa ni kufanya sherehe za kumbukizi mbalimbali katika chuo chetu zinazohusiana na jinsia, mfano mtoto wa Afrika na siku ya hedhi salama duniani. Na hii tumeweza kuifanya na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kimeenda sawa kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais ndugu Vincent Nestor na ofisi nzima ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia mkakati mwingine ulikuwa ni kuwa na social clubs kwa kila kozi ili kuwaunganisha wanafunzi wote wanaosoma katika chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili na kuwaunganisha na jamii nzima kwa kiujumla. Hii nilikuwa bado hatujaianzisha, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa kwenye mikakati ya kuweza kuanzisha hiyo social clubs kwa kila kozi na kwa kila kada ambao wanafunzi wanasoma katika chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili. Tuna amani na tuna ile imani ya kwamba kwa uongozi ambao utakuja wataweza kulishughulikia hili na litaweza kufanikiwa katika uhali wake wa kawaida. Lakini pia mkakati mwingine wa kwetu ulikuwa ni kuwa na midahalo mbalimbali na wanafunzi, hasa lengo likiwa ni kutoa elimu ya jinsia. Hii pia tulikuwa tunaifanya, ambayo tulikuwa tunapitia wanafunzi, lakini pia kuitisha midahalo mbalimbali ili kuweza kutoa elimu kuhusu jinsia na kuweza kutoa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia. Na hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuifanya na tunaona mabadiliko ambayo yameweza kujitokeza kwa wanafunzi wetu. Lakini pia mkakati mwingine ilikuwa ni kuhakikisha tunakuwa sambamba na wanafunzi wanaokuwa na changamoto ya ada. Hii pia mimi pamoja na Mheshimiwa Rais na Wizara nzima ya Jinsia tumeweza kulifanya Na kuweza kuhakikisha kila mwanafunzi anayepata changamoto ya ada au changamoto nyingine tunawashughulikia na wanaweza kufanya nini? Wanaweza kutolewa na hiyo shida ambayo watakuwa nayo. Lakini pia mkakati mwingine ilikuwa ni kuhakikisha tunakuwa sambamba na wanafunzi wanaokuwa na changamoto ya mahitaji na pamoja mahitaji ya sasa ya kujikimu. Sasa kuna wanafunzi wanakosa hela ya kula na mahitaji mbalimbali, kwa mfano mahitaji ya vitu mbalimbali vya kufanyia usafi na vitu mbalimbali. Hii tumeweza kuifanya sisi kama Wizara ya Jinsia kwa kushirikiana na ofisi nzima ya Mheshimiwa Rais kwa kutatua hizo changamoto mbalimbali kwa wanafunzi, na kuna baadhi ya wanafunzi ambao tumeshawashughulikia na wanaendelea vizuri na masomo yao. Lakini pia mkakati mwingine wa 10 ilikuwa ni kuhakikisha tunakuwa na mfuko kwa ajili ya wanafunzi wenye changamoto mbalimbali uitwao fundraising. Na huu mfuko tulikuwa kwenye process ya kuweza kuanzisha, lakini bado tulikuwa hatujafanikiwa, ila ni kwenye mikakati ambayo tulikuwa tumejipangia sisi kama Wizara ya Jinsia, na Mungu akisaidia sana huu mfuko utaweza kuwepo ili kuweza kuwasaidia wanafunzi wote wanaopata changamoto katika sehemu mbalimbali. Lakini pia mkakati mwingine ilikuwa ni kuweka huduma karibu kwa wasichana kupata huduma ya taulo za kike katika mazingira yao ya makazi ili kutoa usumbufu wa kununua mara kwa mara, ambapo zitakuwepo na privacy nzuri na access ya taulo kwa njia ya kuzidownload. Ni mkakati ambao sisi kama waziri wa jinsia pamoja na katibu wangu na wizara nzima ikishirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Rais tulikuwa tumeshaandika tayari, na tulikuwa ni mkakati wetu ambao tulikuwa tumejipangia sisi kama wizara kuweza kuanzisha huo mfumo ili tuweze kuleta huduma karibu kwa ajili ya wasichana. Lakini bado tupo kwenye prosesi za kuleta hiyo huduma karibu katika makazi ya hao wasichana. Lakini pia mkakati mwingine wa 12 ilikuwa ni kuhakikisha tunapita kwenye makazi yote ya wanafunzi, yani hostels, kwa ajili ya kutoa taarifa na kuwapa elimu juu ya ukatili wa kijinsia na kuweza kulijua hasa hasa dawati la jinsia linahusiana na nini. Huu ni mkakati ambao tulikuwa tumejipanga nao na tulianza nao kwa kutoa elimu kupitia huko kwenye makazi ya wanafunzi wote ambao tulipita
Na kuwapa elimu juu ya ukatili wa kijinsia na kuweza kulijua hasa hasa dawati la jinsia linahusiana na nini. Huu ni mkakati ambao tulikuwa tumejipanga nao na tulianza nao kwa kutoa elimu kupitia huko kwenye makazi ya wanafunzi wote ambao tulipita na tukawa tunatoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia na wanafunzi kuwa aware about gender desk at MUCOHAS. Lakini pia mkakati mwingine wa 13 na mkakati ambao ulikuwa ni mkakati wa mwisho ilikuwa ni kuhakikisha kila darasa au kila kozi tunakuwa na wawakilishi wanaokuwa wanatoa taarifa kwa niaba ya wanafunzi wengine ili kutoa usumbufu. Hii imetokea kwamba kuna wanafunzi wanapata changamoto za kitaaluma na changamoto nyingine za kijamii, lakini wanashindwa kutufesi sisi kama Wizara ya Jinsia, wakiwa labda wanaogopa au wakiwa na uoga fulani wa kutufesi sisi viongozi. Kwa hiyo tukaamua tuanzishe hii system ya kwamba tunaweka mwakilishi katika darasa fulani au katika kozi ili waweze kukusanya zile taarifa na changamoto zote ambazo wanafunzi wanapitia na tuweze kuzitatua sisi kama Wizara ya Jinsia na Ustawi wa Wanafunzi katika chuo chetu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Hiyo ndio mikakati ambayo tulikuwa tumejipanga nayo kwa mwaka wa 2024 2025 katika uongozi wetu. Asante sana, na hiyo ndio mikakati ambayo tulikuwa tumejipanga nayo sisi kama sisi. Shukrani zetu ziwaendee management nzima ya uongozi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili wakiongozwa na mkuu wa chuo.
Lakini pia shukrani zetu za dhati zimwendee Mheshimiwa Rais ndugu Vincent Nestor kwa kushirikiana nasi kama Wizara ya Jinsia katika kutekeleza mikakati yote ambayo tulikuwa tumejipangia sisi kama wizara husika. Lakini pia shukrani za dhati pia ziwaendee serikali nzima ya MUHAS wakiongozwa na Waziri Mkuu pamoja na Vice President. Tunawashukuru sana, wameendelea kukaa nasi, lakini pia wameweza kutusaidia katika kutekeleza hii mikakati. Lakini pia shukrani zetu za dhati ziwaendee wanafunzi wote wanaosoma katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kwa kushirikiana nasi katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zikijitokeza katika chuo chetu na kuweza kuwafanya wanafunzi wote waweze kuwa na.
Shukrani zetu za dhati pia ziwaendee KOB Media Production wakiongozwa na director wetu WixB.
Asanteni sana, tunawashukuru kwa ushirikiano wenu wetu, lakini pia kameramani wetu ambaye anaitwa Alex Matata, tunawashukuru sana kwa kuwa umeungana nasi katika kufanya mazungumzo haya na kuweza kutoa ripoti hizi tangu tulipoanza mpaka tangu tulipofikia wakati huu.
Basi sisi tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki wana MUYASO wote, na kama kuna mtu atakuwa na swali la kuweza kuuliza, utaweza kuuliza katika comment na tutaweza kujibu. Au kama unahisi kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika katika uongozi ujao, labda utaweza ku comment pale chini ili uongozi unaokuja waweze kuendeleza katika vitu ambavyo sisi tulivifanya katika uongozi wetu wa mwaka 2024 mwaka 2025. Ripoti hii imesomwa kwenu na ndugu Josbert Scarion Salvatore Nzibikile, Waziri wa Jinsia na Ustawi wa Wanafunzi MUYASO, nikishirikiana na ndugu Katibu Sengiyuva. Asanteni sana na nawashukuruni sana nyote wana MUYASO, na muwe na wakati mwema.